Bwana, interview ambayo ameweza kuifanya Zari the Boss Lady hapa imekuwa gumzo zaidi, kwa sababu vitu ambavyo ameweza kuvizungumza kila mmoja anatamani kuvisikia.
Mm. Mhm.
Of course tunafahamu Zari aliweza kufanya interview kadha wa kadha, lakini hii hapa imekuwa kubwa kutokana na kwamba ameweza kukataa kabisa kumzungumzia Diamond Platnumz, unajua zile, kwa sababu mara ya kwanza akiwa na Ayo aliweza kuzungumza masuala mengi ya Diamond Platnumz yakatrendi sana.
Mm. Mm. Kabisa kabisa. Katika ile interview alizungumza mengi sana kama tulivyoona pale, mpaka interview tukaigawanya, ilikuwa pati nyingi sana.
Yep. Mpaka part 6 unajua zile, alafu ukija ukiangalia yani zote alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz.
Eh, eh, kabisa. Yani design kama alikuwa anajibu yale mambo ambayo Diamond alishawahi kuyazungumza mwanzo, unajua zile.
Hivi ndio tunafanyaga hapa, kwa sababu Zari the Boss Lady tumeweza kuipata interview yake na aliweza kuzungumza jinsi ambavyo ameweza kufanikiwa maisha yake.
Mm. Kabisa. Mm.
Unajua ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa historia fulani hivi kwamba wanawake wengi wanatamani kuwa kama yeye,
Eh, ndio. Kabisa, yani ni inspirational woman, wanaita inspirational woman.
ya inspiration woman.
Yeah.
Sasa Zari the Boss Lady this time ameweza kukataa kabisa kuweza kuulizwa yale maswali ya Diamond Platnumz.
Mhm. Yeah.
Unajua kwamba unaweza ukamfuata mtu kwenye interview na kumwambia unamzungumziaje fulani, unajua anaweza akafuguka, umeona.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi inatokana na kwamba kuna mwanamke ambaye aliweza kumzungumzia pia anaitwa Maimartha.
Kabisa kabisa. Yani design kama kuna mtu anamchokonoa chokonoa vile na Maimartha design kama unamchokonoa Zari hivi yani unajua zile.
Lakini yep. Yeah. Na unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari anazidi kukua.
Mm.
Unajua ni kama mwanamke ambaye amepitia mambo mengi sana, afu unamuona sasa hivi amebadilika zaidi, anazidi kuwa mzuri, anazidi kuwa mwanamke ambaye ana akili.
Yeah. Mm.
Yani kwa sababu kitendo cha kumzungumzia Zari kiliweza kuwafanya mashabiki wake waweze kutengana design, kama waanze kusema kwa nini anamzungumzia Diamond, of course Diamond na vitu kama hizo.
Kabisa. Mm. Na vitu kama hivyo. Yes.
Sasa hivi interview hii watu wengi walitolea macho.
Kabisa.
Na lakini Zari the Boss Lady niweze kukwambia ni kwamba ameweza kukataa kabisa kumzungumzia Diamond Platnumz na kusema kwamba hawezi kuzungumza masuala ambayo yashapita huko nyuma, na Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye anaweza kusema kwamba alipata naye tu mtoto, kwa hiyo iishie hivyo.
Mm-mm. Yes. Umeona kwa hiyo ametisha sana, lakini Zari the Boss Lady bwana, kama kipindi cha nyuma hivi unavyokumbuka, alizungumza akasema kwamba watu wanamtazama tu jinsi alivyo, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba nyuma ya pazia kulikuwa na kitu gani.
Yep.
Na kikubwa ambacho wanakizungumza ni kwamba Zari the Boss Lady kipindi cha nyuma alishawahi kusota, anasema kweli misoto alipitia.
Of course hauwezi kuwa tajiri kiasi ya hicho afu umeibuka tu na pesa ukatoka nazo.
Umeona eh? Kabisa. Akasema kwamba mfano anasema kuna kipindi alipokuwa na miaka 21 ndio kipindi ameolewa na Ivan the Don, lakini akasema kwamba baada ya hapo ndio kipindi ambako sasa yeye akaja kuweza kuingia kwenye mahusiano na Ivan the Don akiwa na miaka 21.
Yep.
Lakini kikubwa ambacho pia inabidi wakikumbuke ni kwamba kabla ya kuingia kwenye mahusiano na Ivan the Don kuna mwanaume ambaye alikuwa naye siku kadhaa zilizopita, pia alishawahi kuzungumza, anaitwa Bob, wanaita Bob Rasta MC, mmoja kati ya DJ maarufu kutoka pande zile za Burundi.
Yep.
Ni Burundi eh?
Yeah, Burundi, yeah, of course.
Ni Uganda, sorry, ya, ni Uganda.
Uganda, yeah, Uganda.
Alizungumza yule jamaa akasema kabla ya Zari the Boss Lady kuweza kudate na Ivan the Don, yeye ndo alikuwa naye kwenye mahusiano. Akasema Zari kipindi hicho alikuwa beautiful, alikuwa ni moto wa kuotea mbali.
Moto. Of course Zari ni mrembo, hata sasa hivi ukimwangalia bado ni mtoto mbichi mbichi, kwa sababu yani unajua sasa hivi Zari anaweza akaolewa kama alivyoolewa tena na bado akaachika akaolewa tena.
Kabisa. Yes. Yeah. Mm. Yes. Kabisa.
Unajua zile ni dada fulani hivi ambaye ana mwili mzuri, tunaweza tukasema
Yani so beautiful. Sasa anakwambia DJ, anakwambia Bob Rasta, anakwambia kipindi hicho Zari kwa beautiful. Na anakwambia kulikuwa kuna sehemu palikuwa panaitwa Bonaventure, something like that, Bonaventure.
zaidi ya hii yani.
No, no, no. Panaitwa kuna jina fulani hivi, kuna beach fulani, tutalikumbuka, tukikumbuka tutakusogezea.
Tutaishi nalo hilo. Yep.
Anasema ilikuwa kipindi hicho kila weekend lazima Jumapili Zari anatinga pale, ingia disco pale, yani kila lazima atinge disco pale.
Bwana alikuwa ni mwanamama wa disco, binti wa disco.
Alikuwa disco kipindi hicho ambaye mtoto bichi,
Of course tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akijibizana na majibizano tofauti tofauti na Tanasha Donna, na Tanasha Donna aliweza kuhusishwa na ugomvi wa Zari the Boss Lady kwa sababu bosi huyu lady aliweza kusema kwamba Tanasha Donna alikuwa anapekua pekua sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na stuff like that.
Mm. Yeah. Uh-huh. Kabisa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo anasema Design kama Tanasha alimuibia mwanaume wake, kwamba Tanasha alikuwa anatafuta njia fulani hivi ili aweze kumpata Diamond Platnumz.
Mm.
Sasa leo ambapo tulipata hii interview ambayo tulikuwa tunazungumza naye Zarina Zari the Boss Lady, tutamani kujua kuhusiana na baby shower ambayo inaenda kufanywa na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu Zari alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na akafanikiwa kupata watoto wawili.
Ndio. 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 Lakini kwa watoto wote haikuwahi kufanyika kitu hicho.
Hajawahi kufanyiwa baby shower. So tulipotaka kujaribu kujua na maoni gani kuhusiana na hizo mambo
Kwa nini Tanasha?
Bana Zari ndio maana tunasema kwamba kwa sasa hivi she changed, labda kama atatoka tena nje na kuzungumza maneno mengine basi itakuwa labda wamemchokonoa zaidi.
Kabisa. Sana.
Zari the Boss Lady ameweza kutufumba pia na kukimbia swali kama hili na kusema kwamba kwa sasa hivi hataki kujihusisha kabisa, anaisema ni timu ya WCB.
Ndio. Naam.
Hataki kabisa kuzungumzia hayo maswala kwa sababu aishamaliza kabisa, aishasema kila kitu, na unajua kwenye ile interview alifunguka kila kitu,
Kabisa, alifunguka mengi sana, lakini design kama hakutaka kuzungumzia kabisa issue ambayo inamhusu Diamond.
lakini anakubali kwamba anampenda sana Diamond Platnumz.
Kabisa lazima aweke wazi hicho kitu.
Na mashabiki wa Zari the Boss Lady mnaweza mkadondosha pia komenti zenu hapo chini mkatuambia unafikiri Zari the Boss Lady anaweza akamsahau Diamond Platnumz? Swala la kichokozi hilo, lakini sio kesi.
Unaona?
Ni kwamba interview ambayo ameweza kuifanya Zari the Boss Lady imekuwa ni inspiration zaidi.
Yes. Ndio.
Ameweza kuzungumzia masuala ya kibiashara, unajua hatua ambazo anazipitia, mambo ambayo anayafanya ili kuweza kuachieve malengo yake ambayo amekuwa akiyatengeneza kwa muda mrefu zaidi.
Ndio, ndio. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na kile chuo chake kile ambacho anakimanage sasa hivi, kile cha South Africa kile.
Of course, yeah.
Akazungumzia na jinsi ambavyo ana manage, anatunzaje muda wake na vitu kama hivyo,
Kuwalea watoto na vitu kaa hizo,
akazungumza mengi sana, akasema kwamba ni issue ya kupanga tu ratiba.
ratiba.
Akasema asubuhi kama kawaida yeye lazima atinge pale mapema sana kwenye ofisi yake, kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda sawa.
Yeah. Bana, Zari the Boss Lady anazidi kuwa boss kwa sababu sasa hivi pia ana management, ana manager yani. Unajua, yeah, tunajua tumezoea kuona wasanii ndo wana managers kama vile Diamond Platnumz, anakuwa na manager yake Salam SK, Babu Tale au vitu kaa hizo, lakini Zari
Manager mpya. Yeah. Na yes. Ndio. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kwa upande wa Zari the Boss Lady.
sio msanii lakini ana manager.
Kabisa.
Yeah, yani kitu ambacho ameweza kutufungua ni kwamba hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya peke yako. Unajua zile maisha ni kusaidiana. Yeye pia anapata ushauri kutoka kwa watu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba anasema anapitia sana comment za mashabiki zake na anajifunza pia kutokana na mashabiki zake ambapo wanakuwa wana comment kupitia ukurasa wake wa Instagram na pia kupitia video ambazo zinakuwa zinapostiwa YouTube.
Kabisa. Ndio. Namuonaga anakomentigi sana, na komentigi sana kwenye channel yetu mara nyingi, lakini watu hawajui kwamba Zari huwa anatumia jina gani.
Yeah, of course hawezi kucomment kwa Zari the Boss Lady kama ambavyo wanamfahamu, na mara nyingi watu wanahisi labda ile ni fake account, lakini kikubwa ni kwamba anawafuatilia sana mashabiki ambao wanamfuatilia pia.
Ndio.
Ujue ili kufanya watu wawe karibu na wewe lazima uwe karibu nao.
Kabisa. Kabisa kabisa, huwezi kujua kila kitu.
Kwa hiyo ikiwa Zari kama ameposti picha kali alafu then watu wana comment nini na nini, lakini yeye hajibu, inamaanisha hawawezi kurudi tena, unajua zile.
Yes.
Kwa hiyo mashabiki wengi wanamfuatilia Zari kwa sababu yeye pia anatoa support.
Umeona? Umeona? Lakini pia baadaye akaja kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe fulani hivi, design kama ilikuwa ni kama inspirational, ujumbe ambao ulikuwa ni kama inspiration kwa watu wengi hasa wanawake.
Yep. Yeah, kwa watu. Wanawake, of course wanawake wanamfuatilia sana Zari the Boss Lady na wanatamani kuona kila siku anafanya nini.
Kabisa ya.
Unajua ameamka leo Zari kaposti nini kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inakuwa poa zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukasema bwana, sasa hivi Zari the Boss Lady amezidi kukua kwa sababu kwenye interview amekataa kuzungumzia kabisa maswali yanayohusu mwanamume wake, kwa sababu hakuwa hajafunga ndoa Diamond Platnumz, kutokana na vile vitu ambavyo vishawahi kupita hapo nyuma, kutokana na magumu ambayo aliweza kuyapitia.
Naam. Ametisha sana. Naam. Diamond kabisa. Ndio. Yes. Yes.
Lakini kwa fununu ndogo ndogo ni kwamba baby shower itakuwa siku ya kesho.
Mapema sana atakuwepo pale kukusogezea update na kila kinachotokea pale kati.
Location ni Golo Beach kuanzia saa 9 mpaka saa 3 usiku.
Kama mbele vile, yani sana sana ile. Cha msingi usikose, yani tukutane pale kati, lakini kama hautakuwepo hakikisha kwamba unakuwa umesubscribe ndani ya Bongo Touch na utakusogezea zile updates zetu on time ama nini.
Kama kawaida. Na unajua Tanasha Donna bwana, watu wanamuongelea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Utakuwa tumetisha sana ile. Naam. Lakini hivi Kwani Zari na Tanasha hivi, mbona tunashindwa kwa hivi nani ni mzuri?
Mimi bwana, mimi siwezi kuficha.
Who is beautiful?
Kiukweli, kwanza kila mmoja anapaswa amshukuru Mungu kwa urembo ambao ameweza kupewa.
Naam. Ndio. Mrembo. Hivi ni nani ambao unahisi kwamba ni mrembo sana kati ya hawa wawili?
Tanasha Donna ana baby face. Zari the boss lady.